Chama cha walimu KNUT tawi la Migori kimetamaushwa na mienendo ya baadhi ya wanafunzi wa kike ambao wanaishi na marafiki zao wa kiume na wengine wanaoshiriki ngono na kutumia dawa za kulevya katika kaunti hiyo. Mwanahabari wetu James Latano anatujuza mengi kutoka mji wa Migori.
Hapa ni nyumbani kwao Janet Apondi, mtahiniwa katika shule ya wasichana ya Kadika. Ni kijiji cha Ragana, eneo bunge la Suna Magharibi. Wingu la wasiwasi na huzuni limetanda tangu kutoweka kwake mnamo tarehe 10 mwezi uliopita alipokuwa safarini kuelekea Nakuru kuungana na wazazi wake. Walichosalia kufanya ni maombi tu, wakitumai kuwa watampata mwana wao siku moja.
And before she left, she asked for a phone from a neighbor, her mother's neighbor, of which she used. And after finishing the talking with whoever she was talking to, she rubbed off the numbers.
Ni kisa ambacho kimesheheni katika mtandao wa kijamii Facebook, ambapo imesemekana anaishi na mpenzi wake katika eneo la Nyamira.
Social media started doing rounds that Janet has been found, and she was found in part of Nyamira, somewhere in Kenya, where she was locked up in a room by the boyfriend.
Ni pigo kubwa kwa familia hii ambayo inasema hawajakata tamaa. Kulingana na katibu wa chama cha walimu KNUT tawi la Migori, Caleb Opondi, wazazi wanatakiwa kubadili mbinu za kuwaelewa watoto wa kizazi hiki cha utandawazi.
The parents now have realized the importance of teachers, because most of the times the children are with the teachers in schools and they only spend a short time with their parents at home. It is now that the parents have realized the true characters of their children, which it's only known by the teachers.
Kulingana naye, watoto wengi wamekuwa wakijiingiza katika utumizi wa dawa za kulevya, kushiriki ngono na hata kuishi na wapenzi wao kama mume na mke. Anasema kuwa hali hii inaelekeza kuangamiza kizazi hiki, hasa wasichana ambao bado hawajamaliza masomo yao. Kwa sasa kaunti ya Migori imesajili idadi kubwa ya visa vya wasichana kutoweka na baadaye wanapatikana wameolewa.
The parents are assuming that these children are grown-ups and may not even be given direction, and they are now controlling themselves, which is wrong. We want to tell the parents to take responsibility and take care of their children.
Na kwa sasa itakuwa ni jukumu la kila mshikadau katika jamii kuelimisha, kuhifadhi na kutunza mtoto wa kike katika kaunti hii, wakati huu ambapo janga la COVID-19 bado inaleta tumbo joto. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Migori.